Kocha mpya atibua usajili Yanga. Uongozi wa Yanga umeweka kando mipango ya usajili kwa sasa na badala yake akili zao wamezielekeza katika kumpata mbadala kocha Mtunisia Nabi. Yanga hivi karibuni ilitangaza kuachana na kocha huyo ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini baada ya mkataba wake na Yanga kumalizika. Mtunisia huyo jana usiku alitarajia kurejea nyumbani kwao Tunisia mara baada ya kuachana kwa amani na Yanga ambaye ameipa mafanikio makubwa katika msimu uliopita. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka ndani ya uongozi wa timu hiyo, kamati ya mashindano ya Yanga umesitisha mipango usajili ili kupisha mipango ya kumpata kocha mkuu bora. Chanzo hicho kilisema kuwa uongozi umepanga kumpa kocha huyo mpya jukumu la kusimamia usajili wa wachezaji watakaokuja kuitengeneza Yanga bora itakayochukua makombe katika msimu mpya. Kiliongeza kuwa kikubwa uongozi hautaki kufanya makosa katika kumpata kocha atakayekuja kuilinda heshima kubwa ya Yanga ambayo imeweka katika misimu hii miwili iliyopita. Tumepanga kumpa ushirikiano kocha mpya atakayekuja, hivyo tumepanga kumpa nafasi ya kupendekeza usajili wa wachezaji wapya katika msimu ujao. Kwa sasa uongozi unaendelea na vikao vyake kupitia CV za makocha kwa yule mwenye nzuri, ikiwemo kucheza fainali au kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo basi mara baada ya kumpata kocha huyo, tutampa ripoti ya kocha aliyepita ambaye ni Nabi kwa ajili ya kuipitia, na kama kuna mapendekezo ya usajili basi tutafanyia kazi, kilisema chanzo hicho. Yanga kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa timu hiyo Ali Kamwe alizungumza hilo la kocha mpya kwa kusema kuwa bado uongozi unaendelea kupitia CV za makocha, hivyo kama taratibu zikikamilika basi tutaweka wazi kila kitu.